Balozi Seif ambaye hotuba yake imesomwa na Waziri wa Nchi Afisi ya Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa Mohamed Aboud Mohamed amesema taaluma zinazotolewa na taasisi binafsi zitumike katika kuisaidia na kutatua matatizo yanayoikabili jamii. Akizungumza na wahitimu wa chuo cha Zanzibar School of Health, Balozi Seif amewataka kufahamu kuwa afya na uhai wa binadamu ni vitu muhimu katika maisha ya kila siku na wananchi wana mategemeo makubwa kupata huduma za matibabu zilizo bora.
Napenda niwahakikishieni wamiliki wa Zanzibar School of Health kwa serikali inaunga mkono juhudi zenu hizi, maana sio tu mnatoa mchango muhimu wa elimu na taaluma, lakini mnajaza pengo kubwa la wataalamu wanaohitajika katika fani mbalimbali, hasa hizi fani ambazo leo mmezieleza hapa. Aidha, kwa kuwa chuo chenu kinatambuliwa, basi serikali yenu haitakuwa na kigugumizi kwa ajili pale nafasi itakapokuwepo. Hata hivyo, ni vyema mkaelewa, mwe tayari kutafuta nafasi pia katika sekta binafsi, na nyinyi wenyewe kuwa mahiri wa kuanzisha shughuli hizi kwa kujitegemea mwenyewe.
Mkuu wa chuo cha Zanzibar School of Health Mariam Amur amesema miongoni mwa changamoto zinazokikabili chuo hicho ni pamoja na ukosefu wa dahalia, majengo ya kudumu ambapo kwa sasa wanatumia jengo la kukodi, pamoja na kukosa wafadhili wa kuisaidia baadhi ya huduma muhimu chuoni hapo.
Chuo kilianza na wanafunzi 84 tu kwa wauguzi, na baada ya miezi mitatu tukaanza na ushauri nasihi wakiwa wanafunzi 45. Leo hii tuna wanafunzi 604 ambao 254 wanahitimu leo. Chuo kimeshatoa wahitimu 400 kwa muda wa miaka 4 iliyopita, yani kuanzia 2013 mpaka 2016, na jumla wahitimu mpaka 2017 ni 654.
Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.